Mtazamaji wa Stein TV, mimi ni Amos Muzee, karibu sana katika mahojiano maalumu, na leo tumepata bahati ya kukaribishwa na mheshimiwa. Yeye atajitambulisha kwa jina lake na atatuambia ni nani, na hapa tunazungumza siasa zinazohusiana na taifa letu la Tanzania. Tunaye mheshimiwa hapa, yeye atajitambulisha ni nani. Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru na wewe karibu pia. Karibuni Stein TV. Jina langu mimi naitwa Aaron Shengo Makiromba, ni katibu baraza la vijana wa Chadema, yani BAVICHA kanda ya Victoria.
Okay.
Ndio utambulisho wangu, ni mkazi wa manispaa ya Bukoba, kata ya Kashai, japo kwa sasa anapatikana Mimbeni.
Okay.
Ni mzaliwa na mkuzi wa eneo hili.
Okay.
Asante sana.
Ukizungumzia kanda ya Victoria, pengine mwingine anaweza asielewe ni kanda kijiografia ina cover maeneo gani?
Coverage ya kanda Victoria. Kwanza watu wengi hawaelewi. Kanda hii ni miongoni mwa kanda 10 zinazounda mfumo wa kichama ambao umekubalika na kamati kuu ya chama na katiba ikawainisha uwepo wa kanda. Kwa hiyo ni miongoni mwa kanda 10 zinazo ligawanya taifa hili ndani ya chama kuweza kumonita masuala ya uongozi, masuala ya kufikia jamii na masuala ya ugawaji wa mamlaka halisi kwa watu.
Okay.
Kama unavyosikia tunavyosema katika kauli mbiu yetu, sera na mwelekeo wetu wa kusema people's power.
Okay.
People's power ambayo ni falsafa yetu. Sasa nirejee kwenye swali la msingi kwamba kanda Victoria ina cover au scope zake ni zime cover za eneo gani au zimejikita katika eneo gani? Kanda Victoria imegusia mikoa mikuu mitatu, ndio mikoa yake ya kiutawala, na jumla ya kata 509. Mikoa hiyo ni mkoa wa Kagera, mkoa wa Mwanza na mkoa wa Geita, ambapo ina jumla ya majimbo 25. Kwa hiyo hiyo ndio coverage ya kanda ya Victoria ikiongozwa na mwenyekiti anaitwa Ezekia Kibogo Wenje na katibu wetu wa kanda akiwa anaitwa Zakaria Obadi na waandamizi wengine.
Okay.
Na sisi kama baraza sehemu ya uongozi kabisa, mimi ni katibu kama nilivyojitambulisha, katibu wa BAVICHA kanda Victoria. Yani BAVICHA maana ni baraza la vijana wa Chadema wenye nia na madhumuni na lengo la kuijenga nchi na kuitetea nchi yao kupitia mifumo hii ya kisiasa.
Wa Chadema. Kanda ya Ziwa ni miongoni mwa kanda ambazo zina mikoa ambayo kisiasa ina nguvu na ni mtaji mkubwa kisiasa kwa sababu ya kwanza wingi wa watu, lakini pia ina mwamko mkubwa sana kisiasa. Wewe inakupa urahisi ama ugumu kiasi gani kuongoza kanda ambayo ina nguvu na vuguvugu la moto kisiasa? Umezungumzia kata zaidi ya 500 ujue.
Ndio. Kwanza unajua uongozi una siri zake pia, una falsafa zake, una misingi yake, una kanuni zake. Kwanza chakula cha mwanasiasa yote ile ni watu. Ni watu kwanza, ni watu. Na tunapojadili kuhusu watu, tafsiri yake tunaamini katika watu tunadharisha maarifa, tunadharisha nguvu kazi, ambapo tunasema kuna skilled and unskilled labor.
Unskilled.
Hiyo tunapojumlisha yote kwa ujumla tunapata kitu kinachoitwa efficient performance, ubora na ufanisi wa utekelezaji wa kimajukumu, si ndio? Kwa hiyo palipo na wengi kuna mengi. Ni kweli kama unavyosema kuna changamoto zake, lakini in Africa obviously tunaongoza maeneo ambayo yanafanana fanana sana katika changamoto. Na changamoto mojawapo ambazo tunakutana nazo pamoja na ni namna gani jamii hii tumeitumia katika kufikia yale malengo ambayo tumekusudia. Kwa mfano uhamasikaji, upatikanaji wa elimu, wamepata elimu, wame access elimu kwa kiasi gani, wameweza kung'atuka kutoka katika level ya ujinga kwa hatua gani, kwa vipimo vipi, yani katika vipimo tunavyotumia vya wamepata uelevu, wameepukana na matatizo ya kijamii madogo madogo kwa namna gani. Sasa unapokuwa kiongozi katika kuongoza mazingira kama haya, Faida zake ni kwamba unapokuwa umepata support, watu ni rahisi kuelekea katika mwelekeo ulio sahihi. Lakini kama watu hawajaelimika, hawajajua, jamii hii kubwa kuielimisha ni kazi. Inahitaji rasilimali fedha, rasilimali watu wenye ujuzi, inahitaji rasilimali vifaa pia, vitendea kazi. Na ndio maana hata wakati mwingine tunapokuwa tunakutana na media kama hizi, tunaamini chombo kama hiki Stein kitaweza kufikia idadi kubwa ya watu kuliko ambavyo tungeweza kupiga PA au kuzunguka. Hatuwezi tukakava maeneo yote kama hayo. Kwa hiyo changamoto yake ni hasa ni elimu, ufikiwaji wa elimu na watu kufanya maamuzi, Hiyo ndio changamoto kubwa iliyopo katika kuongoza eneo kubwa kama hili.
Elimu. Hivi karibuni umefanyika uchaguzi wa kikanda kwa chama cha Chadema na kanda ya Victoria ilikuwa ni mchuano mkali kweli kweli kati ya mwenyekiti Wenje pamoja na Pambalu. Mimi wote bahati nzuri nawafahamu vizuri. Pambalu namfahamu, nimekuwa naye, lakini pia Mheshimiwa Wenje nimekuwa nikimfuatilia. Kwako wewe ingekuwa ni rahisi ama ni rahisi kufanya kazi na nani, Pambalu ama Wenje?
Obviously mimi kwanza mwenyewe nilikuwa mgombea. Kwa hiyo katika interest ya kitu kama hicho ilikuwa ni changamoto kwangu. Ni mgombea na unajua kila mmoja wakati huo alikuwa anapambana na nafasi yake anapataje. Na kwa asilimia kubwa tulikuwa tayari kufanya na yeyote atakayekuwa amechaguliwa na wanachama. Kwa sababu sisi chama chetu obviously uchaguzi unapokuwepo popote, tunahitaji kimoja katika vitatu, tunahitaji kimoja katika viwili. Lazima patokee kitu kinaitwa kiuchumi, nitumie kanuni wanasema opportunity cost.
Opportunity cost.
Unapokuwa umekosa katika yale machaguo, kile unachokuwa umekikosa, lazima ukubali. Kwa hiyo katika uchaguzi kuna kushinda na kuna kushinda. Hakunaga mshindi wa tatu, sijui kuna draw, hapana, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo mimi kwa yoyote ambaye angetokea ningefanya naye kazi. Lakini bahati nzuri kwa sasa tunaye mheshimiwa mwenyekiti ndugu Wenje ambaye kimsingi ni mweredi na ana uzoefu wa kutosha. Ameweza kuongoza kanda hii zaidi ya miaka 10. Amekuwa mbunge wa jimbo la Nyamagana, amefanya makubwa ambayo tumeyaona. Amekuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya chama mpaka leo tunapozungumza. Kwa hiyo ana kila sifa ya kuitwa kiongozi bora na mwenye mfumo bora wa sisi vijana chipukizi kuweza kuiga na kuona ni jinsi gani viatu vyake tunavyoweza tukavivaa na kuvimaintain. Kwa hiyo ushindani kweli ulikuwepo mkubwa, ila tunashukuru Mungu matokeo yametokea, kura zilipigwa zikaamua, wajumbe wakaamua, mheshimiwa akawa kiongozi kwa level ya wenyekiti, makamu wake akapatikana ndugu Haridi. Nitumie pia wasaa huu kushukuru pia hata washindani. Mr. John Pambalu, Mwalimu John Pambalu ni mwenyekiti wetu baraza la vijana mpaka leo BAVICHA taifa. Lakini amedhubutu na yeye ametufundisha kitu kikubwa sana kwamba no hate no fear, huwa tunasema hicho kitu sisi Chadema. Hatuna sababu ya kuogopa, hatuna sababu ya kuona kwamba hivi hatuwezi. Kwani kazaliwa nani ili aweze? Lazima tufanye hivi.
Tukibaki hapo kwenye uchaguzi ambao umemalizika hivi karibuni kwa kanda ya Victoria na kanda zingine, ilionekana ni kama ni ulikigawa chama kwenye pande mbili, na mpaka sasa yanazungumzwa kwamba kwa nje tunaweza kuwa tunaona labda kauli za umoja, lakini ndani ya chama kuna matabaka tayari yametengenezwa kutokana na ushindani ambao ulikuwepo baina ya wagombea. Tuliona kanda Nyasa ambayo alikuwa anachuana Mheshimiwa Sugu na Mchungaji Msigwa, tuliona kilichotokea.
Nyasa, kona kanda ya magharibi, Serengeti na Msigwa.
Lakini huku kanda ya Victoria tulishuhudia wakati wa uchaguzi kuna baadhi walitoka kwenye ukumbi na vitu kama hivyo. Ni kweli kuna umoja, kuna mgawanyiko ndani ya Chadema ama kuna umoja kama tunavyoaminishwa huku nje?
Ukweli ni kwamba umoja upo. Na kama nilivyozungumza, swala la uchaguzi ni swala ambalo usitegemee kwamba patakosekana pande. Yaani wewe hilo unakuwa unajidanganya. Katika uchaguzi hata leo Mheshimiwa Mbowe angelikuwa anagombea labda, anagombea na mtu mwingine katika chama, kuna wengine wangejitokeza kuwa upande wa Mheshimiwa Mbowe, kuna wengine wangejitokeza kwa kuwa upande wa pili ambapo ni tofauti na wakati huo alipokuwa. Kwa hiyo katika uchaguzi wowote ule duniani, aidha uwe wa ndani ya vyama au nje ya vyama, wa kiserikali, hata wa vikundi tu vya ujima, Lazima pande mbili ziwepo. Hiyo ni lazima. Lakini tunarudi katika solidarity, umoja wetu sisi kama chama. Chama kinaongozwa na misingi ya katiba na kanuni na kinatambua hizi nyakati zipo. Kwani Chadema sisi ni mara yetu ya kwanza kufanya uchaguzi? Je, ni mara yetu ya kwanza hali kama hiyo kutokea? Na mara nyingi imekuwa ni propaganda ya watu wasiojua chama hiki vyema na wasiokitakia mema, kuzungumza mengi yenye uchonganishi, yenye umeona hata maredio hizi local media zimekuwa zinazungumza mambo ambayo kwa namna moja nyingine hayana afya katika jamii. Na ninashangaa kwa nini wanatumia muda mwingi kuyajadili mambo kama hayo. Watu wana shida nyingi sana zinazohitaji kujadiliwa, kutolewa ufafanuzi na vitu kama hivyo. But tunaweza tukasema ni hali ya kawaida. Sisi kama chama ni wamoja. Yaliyotokea Nyasa of course yalitokea ni kwa sababu tu ya namna yake na namna ya kuweza kwenda katika matokeo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo struggling lazima iwepo.
Kwa kauli yako unawahakikishia wanachadema kanda ya Victoria kwamba Chadema ni moja?
Ni moja kabisa, ni moja, wala hamna Chadema mbili. Sio Chadema ya nani, sio Chadema. No, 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 no. Hicho kitu hakipo kabisa.
Uhai wa Chadema, kwa sababu tumezoea kanda ya Ziwa, kanda ya Victoria kumradhi, ni miongoni mwa kanda ambazo Chadema ilikuwa na nguvu sana. Ukizungumzia Kagera, majimbo kadha wa kadha yalikuwa chini ya Chadema miaka fulani ya nyuma, lakini ukizungumzia Mwanza pia ukizungumzia Geita, uhai wa Chadema kwa sasa kanda ya Victoria ukoje?
Kwa kweli ukweli ni kwamba tumeimarika kuliko jana. Hiyo iko wazi, tumeimarika kuliko jana. Unajua tatizo, tumekuwa na tatizo la kikatiba. Na ndio maana unaona wakati mwingine tunadai katiba mpya. Na hii ni sera endelevu, yani ni takwa endelevu mpaka ipatikane. Tatizo la katiba na mapungufu yake yametupelekea sisi vyama vya upinzani, hasa sisi Chadema, kupitia katika joto zito sana la kisiasa ambalo tukiangalia, hebu jaribu kuchukua takwimu 92 mfumo wa vyama vingi umeanzishwa, yani multipartyism. 1995 tumejoin in general election, yani katika mwaka 95 tumejumuika katika uchaguzi mkuu, wakati walikuwa wakigombea Mkapa, si ndio? Tumekuja 2000 tumegombea, wakawa wamepatikana wabunge kadhaa upinzani, karibia almost wabunge kama 10. Wakaja 2005 wakapatikana zaidi ya wabunge wa upinzani in general, karibia wabunge 50 na point kwenda 70. 2010 kwenda 2015 wakaja 80 na ushe. Yani trends zinaonyesha kwamba watu walikuwa wanaongezeka. Lakini 2015 kuja 2020 katika uchaguzi mkuu wakati huo sisi tulikuwa na Edward Ngoyai Lowassa, waziri mkuu mstaafu na hayati.
Marehemu
Yes, na wakati huo alikuwa akichuana na Dr.
na Rais hayati.
Magufuli, si ndio? Hayati pia. Hawa baada ya matokeo upinzani ulipata viti vingi sana. Chadema peke yake ilikuwa na almost karibia 100 na point. 100 karibia na 30 hivi. Sio unanielewa vizuri. Lakini baada ya huyu mtawala huyu, kwa kweli yeye upinzani hakuona kama ni sehemu ya ujenzi wa nchi. Alihisi labda upinzani ni ugaidi. Aliona upinzani kama kitu kisichostahili. Tunamwomba sana Mungu atuepushe katika dhama kama hii. Najaribu kuangalia kwa nchi na dunia ya leo inavyoenenda katika misingi ya kisiasa, ya kidemokrasia, uhuru na utashi wa watu. Mtu unasimama kama kiongozi wa nchi unasema nchi nzima wawe ni watu wa chama. Ni matumizi ya nguvu nyingi. Ilikuwa ni jambo baya sana. Kwa hiyo hilo watu wengi waliamini vyama vimekufa kabisa, vimepotea. Waliamini Chadema imepotea, imevurugika. Lakini ukweli ni kwamba Chadema ipo. Na ndio maana mimi leo ni katibu wa baraza la vijana. Kama ingelikuwa imekufa nisingekuwepo, si ndio? Na kwa sababu ya muundo wa katiba yetu ilivyo, ngazi moja ya uongozi hupelekea ngazi nyingine kuwepo. Kwa hiyo Chadema tumeimarika kuanzia msingi. Sisi tuna ngazi 7 za kiongozi. Tuna msingi, tuna tawi, tuna kata, tuna jimbo ama wilaya, tuna mkoa, tuna kanda na tuna taifa. Kwa hiyo tokea ngazi ya chini ya msingi uongozi upo mpaka level ya kanda na mpaka level ya taifa, na as soon as possible tunaenda kufanya uchaguzi wa chama taifa. Kwa hiyo Chadema tumeimarika zaidi ya tulivyokuwa jana. Kwa hiyo we are so smart on this.
Uhai wa chama ni watu.
Ndio.
Na utapata watu endapo utaingia kwenye changamoto ambazo wanazipitia.
Yes.
Na tumeshuhudia hilo kwamba kuna wengine wanathubutu hata kuhama vyama kwa sababu ameona kuna ushawishi sehemu, kile alichokuwa anakitaka pengine amekipata.
Ndio.
Inavyoonekana ni kwamba Chadema hamzungumzi ajenda za wananchi. Kumekuwa na maneno kwamba Chadema wanazungumza ajenda za kichama, sio ajenda za wananchi. Hilo likoje, na una uhakika kwamba kwa ajenda hiyo pengine ambazo mmezibeba ni kweli kwamba mnazungumza ajenda za kichama, hamzungumzi ajenda za wananchi?
La ya kwanza anayezungumza hivyo lazima tupime hata level yake ya uelewa ikoje, kwa maana ya kwamba hakuna chama kinachoweza kikaishi bila kuzungumza matatizo ya watu na kuonyesha usuluhishi. Vipo of course ambavyo vimekufa na ambavyo mpaka leo tunapozungumza havina mashiko katika jamii. Chadema tumeendelea kutrain, tumeendelea kuwa katika mstari wa mbele kwa sababu tunadili na matatizo ya watu. Ndio maana umeona juzi tunazungumzia ishu ya bandari, sera ambazo sio rafiki kwa vijana. Leo vijana wengi wanamaliza vyuo, wanamaliza shule, hawanufaiki na rasilimali na kile Mungu alichokibariki katika nchi. Kwa hiyo sisi kama Chadema hayo ndio tunayazungumza siku hadi siku. Kwa hiyo inapotokea mtu akasema Chadema haibebi ajenda za wananchi, kwani hata chama ni bendera, chama si ni watu. Tunapojadili matatizo ya wanachama, tunapojadili matatizo ya watu, obviously tunazungumza matatizo ya Tanzania. Tunapozungumza leo deni la taifa linafika zaidi ya trilioni 1, trilioni 91.7. Tena juzi ametoka tena kuongeza trilioni nyingine, IMF wamekopa. Hivi nchi hii inayokopa kila itopo leo, wakati tumejaliwa rasilimali za kutosha. Hii yote ni kwa sababu ya kuwa na viongozi wasioelewa watu wanataka nini, bali wao wanachokitaka ndicho wanachokifanya. Augustine Comte aliwahi kuzungumza neno moja akasema, intelligent one doing what he wanted to do, but a genius doing what he's supposed to be done. Maana yake ni hii kwamba watu wenye fikra, wenye akili hufanya kile wanachokitaka, lakini wenye maarifa na ujuzi hufanya kinachotakiwa. Leo tumekuwa na wabunge ambao wao na serikali wanajadili matatizo ya watu kwa kukaa wakayabumba wao, wakatengeneza wao. Kwa hiyo inakupa picha kwamba hawa ni watu wanaokaa wakafanya mambo yao wakayabebesha vazi la wananchi. Leo wanaenda kukopa madeni makubwa yanayoingiza nchi katika hatari. Kwa sababu wanatumia vazi na koti la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nizungumze katika swali la msingi kwamba Chadema haizungumzi ajenda za watu. Huu ni uongo, ni uongo wa wazi kabisa. Leo unaangalia mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Antipas Lissu wapo kanda ya kaskazini, wanajadili matatizo ya watu, wanajadili kila itwapo leo. Juzi sisi tumetoka retreat ya kanda Victoria kuzungumza ni namna gani tunavyoweza kutatua matatizo ya watu. Leo tunapokuwa hapa tunajadili, tunajitahidi kuangalia tuje na sera gani za kuleta maisha nafuu kwa watu. Juzi tumekuwa na maandamano, umeshuhudia mwenyewe hapa manispaa ya Bukoba na kanda nzima, tukiandamana tukishinikiza serikali kupunguza gharama za maisha. Kwa hiyo hivi hayo ni matatizo ya kina nani? Si ni matatizo ya watu hayo? Yes.
Tunaelekea katika msimu wa uchaguzi. Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu. Kwa mtu ambaye anakusikiliza wewe kama kiongozi miongoni mwa viongozi waandamizi wa Chadema kanda ya Victoria, ajenda kuu ambazo unasema sisi tunang'ang'ana na hizi kuelekea uchaguzi.
Ajenda kuu ya kwanza kabisa ni ugumu wa maisha. Watu wana maisha magumu sana my friend. Nyinyi ni waandishi wa habari. Bahati nzuri mmeshuhudia mambo mengi sana katika jamii. Watu kipato hamna, ugumu wa maisha, gharama za maisha ziko juu, gharama za chakula, matibabu, usafiri kila itwapo leo. Angalia Kariakoo leo maduka yamefungwa, afu mkuu wa mkoa anasimama anajinasibisha kwamba tumefukuza kina Mangi, sembuse nyinyi. Umeona kwamba tuna aina ya viongozi ambao yani sijui hata namna, sijui ni mifumo gani rais anatumia kuwapata, lakini kiujumla ni kwamba sisi Chadema ajenda yetu kubwa ni kuzungumzia matatizo ya watu na kuonyesha usuluhishi.